Na karibu tena kuendelea kusikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Kipindi ni habari na maelezo, na tuko tarehe 7 za mwezi wa 7 2026, maarufu kama Sabasaba. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP Baba la Baba. Ni kwamba jeshi la Rwanda laongeza silaha pamoja na wanajeshi Bukavu. Lengo lao linajulikana ni kwa nini wako wanaongeza wanajeshi na silaha, tunajua. Aendani aseme kusema huu na hiki na hiki na hiki. Nitawaambia kwa nini, na waache tuendelee kufanya kile ambacho wako nakifanya. Vile vile maison militaire ya chef de l'etat ambayo inaongozwa naye ndugu yetu General Majoro Malu Buni Martin wameweza kutuma wanajeshi wapya ambao watakuja kukagua jeshi Sud Kivu. Itinerere yao ni kwamba iko Kalemie, Uvira pamoja na Fizi, kuangalia namna gani jeshi gisi liko linaendeshwa ili wapate makordone ya kutosha. Hii ni mara ya kwanza maison militaire kutuma ba inspecteur kwa ajili ya kuja kuinspekti namna arme iko na evolue mu upande wa Sud Kivu. Haya ni moja na kati ya vitu ambavyo tutavizungumzia hapa kupitia Baraka1 TV. Na pia swala la wapinzani Burundi leo, nini ambacho kimezungumzika, nini ambacho kimefanyika, tutakuja kuongea kwa sababu kunaonekana kuna tofauti kidogo kwa wapinzani wao kwa wao, wanaanza kukulana meno. Unajua Ndayishimiye alisema atafanya consultation, kwa hiyo anataka kusikiliza kila mmoja ana mtazamo gani, kila mmoja anawaza nini na anataka nini, kwa sababu Bakongole surtout opposition ya Congo, il suffit tu kila mtu umuite kivyake, kisha kila mtu umpropose kivyake, juu biko na maparti politique na biko na maambition politique. Kama unavyojua objectif ya politicien ya parti politique ni kuacceder ku pouvoir, kuiconcevoir ile pouvoir aussi longtemps possible, apate mamlaka na alinde yale mamlaka yake kwa siku nyingi kadiri anavyoweza. Hiyo ndo siasa ya Kongo na ndio kanuni kabisa ya wanasiasa. Kwa hiyo kuna kauka tofauti kidogo kwa wapinzani. Kuna hao ambao wanakubali kwamba watafuatana na Ndayishimiye, watakubali kufuata kanuni na utaratibu. Kuna wengine pia wanasimamia misimamo yao. Kumbuka wanasema kwamba tumbo yenye njaa, tunasemaga Babembe kwamba mlengyala tamki uchwa soka, yani tumbo yenye iko na njaa akutokage chema. Ni makasiriko tu, ni manunguniko tu, ni maneno mingi yenye kukatisha tamaa. Hayo na mengine utasikiliza kupitia Baraka1 TV, sababu tuna mambo mengi ya kujadili hapa na nitahitaji pia ushirikiano wako. Kuna pendekezo la Lambert Mende. Lambert Mende zamani alikuwa ni msemaji wa serikali kwa utawala wa Kabila Hippolyte Kanambe, na wakongomani wengi walikuwa wanamchukia kwa sababu walikuwa na defendre Kongo kwa kupendekeza wakongomani fake. Lakini kuna kauli moja yenye alisema kwamba endapo Tshisekedi nani Paul Kagame yuko madarakani, kwa nini wakongomani wakisema na sisi tunataka Rais Felix aendelee kubaki madarakani, shida iko wapi? Eske Rwanda hakuna opposition? Si iko? Ehe. Eske awaishi si wanaishi? Eske Barwanda abaishi si wanaishi? Kwa nini si Felix atoke Kagame abakie? Gisi Kagame iko pale na ndio Felix naye atabakia. Gisi Museveni iko pale vile vile Felix naye ataendelea kubakia. Bo, ni mapendekezo yake, sijui kwamba wewe na mimi tunafikiria nini, na mimi pia niko na mapendekezo yangu, sijui wewe pia unafikiria nini. Na nitakuletea utasikiliza kile ambacho tukumalizia cha ambasaderi wa Congo mu Nations Unies, kwa sababu sasa hivi ni Congo ndio inachukua presidency, ndio inaongoza Umoja wa Mataifa kupitia ambasaderi wetu mzee wetu Zenon Mukongo Ngoi. So karibuni sana Unasikiza matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka Shabunda na vile vile uko unasikiza Mwangaza TV. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV. Asante sana, na tuanze kwanza kwa nikupe hii taarifa muhimu, maana hii ni taarifa muhimu sana na inastahili uweze kuisikiliza kwa sababu ni nyeti sana. Kuna ordre de mission yenye iko signé na chef de la maison militaire ya chef de l'État ambaye ni AI, chef de l'État le général major Malu Beni Martin ameweza kuruhusu maafisa kwa siku 15 kuanzia tarehe 5. Leo tuko tarehe 7, kwa hiyo walitakiwa wawe deja Kalemie leo 7 mpaka kisi watafika ndani ya siku 15 wakuwe tayari washamaliza kazi yao. Kwa hiyo mwezi huu wa 7 2026 delegation hiyo ambayo iko na majenerali wanne, mameja watano, makanali pamoja na wanajeshi wengine 254 ambao wako chini ya komandema ya Jenerali Ilunga Mpeko Edmo. Na safari yao itaanza kama ifuatavyo: kutoka Kinshasa kuja Kalemie, baadaye Kalemie Uvira, kisha Uvira wanaingia Fizi. Misheni hiyo iko na lengo la kureorganize jeshi la FARDC kwa upande huu wa Kivu ya Kusini. Tokea misheni hiyo iweze kuanza, usalama ndani ya tarafa ya Fizi inaendelea kuimarika na mapigano yako yanazidi pia kusikika kutoka sehemu mbalimbali huko milima ya nyanja ya juu, na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatakiwa hii delegation ifike wakuwe washafanya jambo la maana. So ni kipindi cha habari na maelezo. Nishakupa hiyo, sasa nikupe maelezo yake, ama ngoja kwanza maelezo yake nitakupa, au nikupe maelezo afu tuingie kwa habari nyingine. Sawa. Unaona ndugu zangu, hii ni mara ya kwanza kusikia delegation ya chef militaire, chef wa maison militaire ya chef de l'État. Yaani huyu ndo anaongozaga majeshi, yeye ndo anaplasaka bakomando makamanda wanani fasi kwenye wanastahili kwenda. Yeye iko na CV za wanajeshi zinatoka kule kwa état major zinamfikia yeye, wenyewe watakuwa nommé, wenyewe watapewa mafonction, wenyewe watapewa marank na vitu gani yeye. Logement, restauration, pesa za wanajeshi tusa yeye. Kwa hiyo kutokana na hii malalamiko yenye iko na zidi kusikika muarme kila siku kila siku, FARDC FARDC hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na tena huyu ndo mwenye iko chargé na sécurité ya chef de l'État. Achana na garde républicaine. Garde républicaine wale wako chargé na sécurité na vitu ya chef de l'État. Sasa nyumba ya kijeshi ya rais hii ndio kubwa, yaani wale ndo tuseme kama sécurité intérieure hivi ya chef de l'État. Sawa, wajasusi wale wa ndani ndani ya nyumba ya rais, ofisi ya rais. Ina maana kile ambacho kinapangiwa kuhusiana na vita, tofauti na kumlaumu chef d'état major général u bwana kama haiko napewa taarifa sahihi, na huyu iko na oda ya kusema drone ipande, drone isipande. Sasa kwa nini eske anatoaga oda kwamba drone zipande alafu zisipande, ama anasema Sukhoi ziende alafu zisiende, ama wanasema tumikisheni kadiri mnavyoweza ndani ya wiki moja muwe mmechukua sehemu fulani, ama asemaji? Yote inatokana na huyu. Sasa kitendo cha kutuma watu, angalia wenye wanakuja, majenerali wanne, mameja watano pamoja na makanali wakiwemo pia wanajeshi wengine 254. Kwa lengo gani? La kuja kukagua, kuangalia, pia kureorganize, yani kuunda upya vikosi vya majeshi vyenye wako wanapigana. Donc hapa ni nafasi ya kusema kwamba tunaweza kutia matumaini, tuseme kwa hii hali yenye iko inaenda huko mbeleni, mambo yataweza kubadilika. Mambo yanaweza kubadilika kwa sababu unaweza ukachia watu kazi, lakini matokeo yake huko unaambiwa bwana, huku ni hivi. Okay, hauko unaelewa what is going on, mbona kama kazi haichelewi. Sasa inabidi ni mtume mtu mwenye ataenda kureorganize kazi vizuri. Ndio ile unasikia kadiri jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hadi akamtuma mwanaye wa pekee, sawa, ili wale watakaomwamini wasipotee bali wawe na uzima wa milele. Hapa tupo kibiblia, sema amen. Kwa hiyo ndugu zangu, ndo hali yenye iko inaendelea sasa hivi Sud Kivu. Tunapokea ugeni kutoka Kinshasa na matumaini yetu ni kwamba Mungu atatusaidia tu, mambo yatakuwa yako sawa sawia. Habari ya pili ambayo ni hii hapa, jeshi la Rwanda limeweza kutuma wanajeshi wake pamoja na silaha zingine na wameziweka ndani ya kambi ya Kansayo Bukavu. Hiyo tarehe 6 jana viliingizwa usiku na saa 5 za usiku, watu wako wanaona gisi vifaa viko vinaingia mukambi ya Kansayo. Na ndio ile yenye mimi nilikuwa nasema kwamba kama FARDC, kama jeshi litapenda sema li bombarder ma position za M23, position zao zinajulikana kwenye wako mu makambi za jeshi, wako sehemu zote tunazijua. Kwa hiyo hakuna kwenye sie hatujui kusema kime oh, hapa labda hivi, sehemu zote zenye wanaweka silaha zao tunazijua. Wanasema kamio zilitraverse frontiere ya Ruzizi na Bugarama, sawa, na kuelekea mpaka maeneo ya Kansayo. Kutokana na renseignement zenye ziko maeneo za kijeshi, wanasema wanajeshi wa Rwanda walifika kutoka Goma tokea hiyo siku iliyopita na kupandishwa maeneo ya Kaziba na wengine pia wakashushwa maeneo ya Katogota. Wale wenye walipanda maeneo ya Katogota wanapitia maeneo ya Katala ikiwa kuelekea milima ya nyanja ya juu ya Uvira. Hapo nazungumzia Maminembwe na sehemu zingine, na direction yenye ilienda Kaziba inapitia axe Kaziba Rurambo. Okay. Hii ya nani ya Kaziba ndio wanapitia Kaziba kwenda mpaka maeneo ya Rurambo, Rurambo waingie mpaka Minembwe. Sawa. Na hii ya Katogota wanapita Katala juu ya kuingia hii milima ya hapa juu Mabijombo na sehemu zingine ya hapa Uvira. Na pia wanasema sasa kuna tatizo lenye liko hapa. Tatizo ambalo tuko nalo hapa ni juu ya komanda wa bataillon ya Luvungi, huyu nani ndugu yetu huyu biko na msema mubaya sana. Banasema u bwana iko nashirikiana na magaidi wa M23. Bo, mimi binafsi siyakuwa na huo uhakika kwa sababu itabidi nifike Luvungi na nifanye ma investigation zangu. Pia watu wangu wanipe taarifa za uhakika, kisha nije nizungumzie hilo swala. Siku nazungumzia swala juu ya kutaka kuzungumza, lakini nazungumzia kile ambacho najua, kenye mimi naelewa, kenye kiko ndio sisi tunazungumza. Hatuzungumzaki tu juu kwa sababu kimetokea haya tuzungumze, no, ile inakuwa ni ukosefu wa uadilifu katika kazi. Kumbuka kumwakize afisa wa jeshi bila kuwa na vidhibitisho ni moja kati ya trahison, moja kati ya trahison aussi inaweka watu katika hali ya sintofahamu. Kwa hiyo ndo hali yenye iko inaendelea. M23, kwa nini M23 iko na renforcer na wanatakiwa watoke le 15? Jamani, kama watashindwa kutoka le 15, tutaendelea kutoa taarifa tu, na watoke wasitoke tutawatoa tu, hiyo watatoka, lakini tuna matumaini makubwa kwamba le 15 ni lazima. Unaona, attention, attention na Etats-Unis, attention na kusaboter kauli za Etats-Unis. So ona Trump depuis azungumze, Trump depuis aseme, mpaka leo Trump hajasema. Wenye wako nasema ni nani? Ni watu wake.
Sa Trump atasema yeye tu atauliza bo ile decision ilifikia wapi? Balikatala papa, tutacibler tu ni kila M23 kwenye iko. Tutaanza na Kagame. Kagame ni kumtoa, James Kabarebe ni kumtoa, Corneille Nangaa yeye nikapanya tu kenye akata chukua hata des secondes, na wengine wote wenye wako naongoza M23 watakuwa naondolewa umoja baada ya mwingine juu ya kudéfier autorité ya Etats-Unis. Etats-Unis ni nchi ambayo ikishazungumza kitu yeye bora fezea kuliko aibu, bora lawama sio fezea, bora lawama kuliko aibu. Unaona, eh? Bora lawama kuliko fezea. Umseme oh, mumlaumu oh, mbona alifanya hivi sawa, lakini ashafanya. C'est ça l'Amérique, c'est ça les États-Unis. Kwa hiyo Rwanda ikubali ikataa, itatoka. Sasa watatoka vipi RDF? Wale wenye wako wanaingia wa RDF ndio watakaotumika kama vile M23, wenye watabaki Wakongomani. Kumbuka wenye wanatoka sio M23 ndio inatoka. Unaona? Yenye inatoka sio M23. Yenye inatoka ni jeshi la Rwanda lenye liko ndani na bana estime plus ya 18,000 soldats. So watatoa plus ya 18,000 kisha wana renforcer wengine. Unasikia wasema wako ma 18,000. Kwa hiyo itabidi waongeze wafike hata 25,000. Wakifika 25,000 wanatoa 18,000. Kunabakia kombe, kunabakia presque 7,000 hata 5,000 kwa hapo ile itawatosha. Sasa banategemea kwamba après hiyo kutakuwa kuko mixage na brassage, ndo mawazo yao kwenye inawatuma. Après pale sasa wale wenye watabakia kama vile ba M23 bataingia mu FARDC na waendelee kutumikia ile ile programu yao wenye wako nayo ya miaka yote. Wanasahau kwamba mixage na brassage yetu iko ni individuel, ni mtu ye peke, mtu mmoja mmoja, outi wapi, umetoka wapi, umezaliwa wapi, tata nayo nani, mamako nani, babako nani, unaishi vipi, unafanya haye. So watajaribu lakini hawatafua dafu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujaribu kuwa watulivu, shughuli iko naenda vizuri. Nikizungumzia swala la selon mzee wetu Omalanga. Omalanga anasema eske kuko sasa hivi kuna nini cha maana kusema Felix atoke ku pouvoir wakati Kagame iko pale? Wewe unasema nini? Mie binafsi naona kwa sasa hivi hatuna haja ya kuchanger president. C'est vrai kwamba Felix ni binadamu, mandat yake inaisha tout ça. Like, mbona Kagame iko pale na mandat yake inaendelea? Mbona Museveni iko pale na mandat yake inaendelea? Kwa nini tusimpe chance na si Felix aendelee kututawala? Tatizo sisi hatupendagi kuitikana. Kila mtu Kongole yeye anajifanyia kwamba anaweza kudiriger, anaweza kufanya kila Kongole. Wakati président pekee mwenye alimsimamia bwana Skeleton kudénoncer na kumchota kidole na kusema weye na kubloquer mipango yake mingi, kubloquer mipango mingi ya ba multinationaux, mipango mingi ni Felix. Ni Felix. Hakuna mwenye alikuwa na ile courage ya kusimama na kufanya Felix anafanya. So anastahili kuwa couronné, anastahili kupewa ili nafasi kwamba e bwana, weye umefanya hatua kubwa sana, kwa hiyo endelea kubaki. Na baada ya pale tena tunampiga ingine miaka 5 kula sasa, ukiwa uko unatulia. Sasa wapinzani wakisikia hivi wanaona kama vile bwana, Kongo haitaisha. Kongo ni kubwa, miaka iko mingi ya kuishi. Kwa hiyo hata mwidiza kenza haiko Martin Fayulu, haiko Sesanga, haiko Kabila, haiko nani ndio watakuwa président. Unaona? Kwa hiyo hao wapinzani wote wenye mko mnaona hapa, hizo ni makelele tu. Kwa hiyo tumpe mtu nafasi mwenye iko nafanya kitu kwa ajili ya kutetea taifa letu. Hilo ni jambo la muhimu sana na tunastahili sisi wote kuweza kupewa heshima. Nilikuwa nataka nimalizie swala la Komanda Michel. Komanda Michel kuko fununu anaweza akapandishwa rank akawa general na yeye pia akachukua nafasi ya chef d'etat ya nafasi ya commandant region. Sasa hii ma repli zenye zilikuwa zinafanyika, hii kukimbia kwa wapeti ba Gepard ba nani, wazee wa mifyatu, Ni kwamba wako najaribu si kumlambisha tushe Komanda Michel, kwa sababu yeye ndo alipewa operation ya Moyen na Plateau, hakikishe kwamba anachukua yale maeneo yote kutoka mu mikono ya enemy. Sasa watamwachaje achukue ile maeneo apate victoire? Kwa hiyo mwarimi pia mnakuwaga concurrence za kulambishana matushe juu aonekane kazi yenye alifanya ni kazi bure. Komanda Michel ndo alimene hizo maoperation hapa za Makobola hadi kisi tuliingia Uvira. Tena Michel huyo huyo ndo yuko na mene maoperation za Mo Plateau. Kwa hiyo kuna uwezekano hii delegation inakuya itawakusanya Michel. Kuna komandant mwingine naye pia ambaye alijipiga masase, bahati mzuri akukufa, iko hospitali, iko na siri nyingi sana. Pia komanda region au watu watakusanywa waweze kutoa hali jinsi iko naenda uwanja wa vita. Pia nafasi hii watatumia kuwaweka wazalendo na wao pia waweze kuelezea mbele ya delegation ya Kinshasa nini kiko kinaendelea mu vita, kwa nini vita iko inakuwa na mazigzag, kuko shida gani? Kwa hiyo hapa wazalendo mkipewa nafasi ya kuongea, ongeeni defi zote zenye ziko mu FARDC. Mwenye iko soupçonné mwe, hapana vya kuficha ficha, mwambie mzee, eske uko ngambo ya president ama uko ngambo ya enemy?
Thank you very much. I would like to apologize for the delay, which was caused by the fact that we drafted our presentation in English. And as far as multilingualism is concerned, and being a French-speaking country, we have to switch in French, and it's good for the all people, including the Congolese people, to understand what we are doing here. Alors, bonjour, mesdames et messieurs les membres de la presse, mesdames et messieurs, c'est un privilège de m'adresser à vous aujourd'hui en ma qualité de président du Conseil de sécurité des Nations Unies pour le mois de juillet 2026. J'ai le plaisir de vous présenter le programme de travail du Conseil de sécurité pour le mois de juillet. Avant d'en exposer les grandes lignes, permettez-moi de faire quelques brèves remarques à ma qualité, ma capacité nationale. La République démocratique du Congo est profondément honorée d'assumer la présidence du Conseil de sécurité au cours de son mandat actuel en tant que membre élu. Cette présidence revêt une signification particulière pour mon pays, marquant son retour au Conseil près de 3 décennies après la fin de son précédent mandat en 1991. Nous abordons donc cette responsabilité avec un profond sens du devoir et de l'humilité, pleinement conscient des attentes placées dans le Conseil à un moment où la paix et la sécurité internationale font face à des défis multiples et complexes. Depuis son entrée au Conseil, la République démocratique du Congo s'est efforcée de contribuer de manière constructive à ses travaux en favorisant le dialogue, en encourageant le consensus et en promouvant un engagement de principe au service des buts et principes de la Charte des Nations Unies. Tout au long de notre présidence, nous conduirons les travaux du Conseil avec impartialité, transparence, efficacité et inclusivité, tout en promouvant la coopération entre les membres du Conseil et en veillant à ce que le Conseil demeure réactif face aux défis urgents auxquels il est confronté. Notre objectif est de faciliter les délibérations substantielles et des résultats concrets contribuant au maintien de la paix et de la sécurité internationale conformément à la Charte des Nations Unies. Permettez-moi donc à présent de présenter le programme de travail pour le mois de juillet que le Conseil a adopté ce matin. Alors, je vais vous le présenter semaine par semaine. Pour la semaine en cours, en dehors de l'adoption qui a eu lieu ce matin, nous n'avons pas grand-chose si ce n'est que une réunion qui sera annoncée certainement pour le 2. Pour le 2, ça sera publié dans le programme, mais ça n'a pas fait partie du programme tel qu'il a été présenté ce matin. Alors, la semaine du 6 au 10 juillet, le 7 juillet, Le Conseil recevra un exposé de la Cour pénale internationale sur la situation au Soudan. Le 8 juillet, la République démocratique du Congo organisera un débat public de haut niveau titré Femmes, paix et sécurité, sous le thème Honorer la promesse du droit international pour les survivantes et survivants de violences sexuelles liées au conflit. Cette réunion sera présidée par la Première ministre de la République démocratique du Congo, Son Excellence Madame Judith Suminwa Tuluka. Pour ce qui est de la troisième semaine, c'est-à-dire la semaine du 13 au 17, le 13 juillet, la République démocratique du Congo, en sa capacité nationale, convoquera une réunion de haut niveau selon la formule ARIA sur le thème Évaluation du vide normatif concernant les ressources naturelles et la paix, fondements et perspectives. Nous examinerons les lacunes du cadre international actuel liant les ressources naturelles et la paix et allons explorer des options pratiques en vue d'une approche normative plus cohérente et plus efficace. Une note conceptuelle a déjà été distribuée à cet effet. Le 14 juillet, un créneau a été réservé pour l'éventuelle adoption d'une résolution relative à d'un texte sur la résolution 2722 concernant la mer Rouge. Ça sera suivi d'un exposé et des consultations sur l'UNOWAS. Le 15 juillet, le Conseil tiendra un exposé et des consultations sur la Colombie. Le 16 juillet, le Conseil tiendra des consultations sur le Liban au titre de la résolution 1701 et la force des Nations Unies chargée du maintien de la paix à Chypre, UNFICYP. Pour la quatrième semaine qui va du 20 au 24 juillet, le 20 juillet, le Conseil tiendra un exposé et des consultations sur Haïti. Le 21 juillet, le Conseil tiendra un exposé et des consultations sur la Syrie, portant à la fois sur le développement politique et humanitaire. Le 22 juillet se tiendra notre événement phare, un débat public de haut niveau sur le thème Gouvernance des ressources naturelles, fondement de la paix, de la sécurité et de la prospérité dans le maintien de la paix et de la sécurité internationale. Cette réunion sera présidée par Son Excellence M. Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo. La République démocratique du Congo estime que l'exploitation continue des ressources naturelles comme moteur des conflits rend cette discussion à la fois opportune et nécessaire. Nous espérons que ce débat encouragera les États membres à identifier des moyens pratiques par lesquels une gouvernance responsable et transparente des ressources naturelles peut contribuer à une paix, une sécurité et un développement durable. Nous invitons chaleureusement toutes les délégations à y participer à un plus haut niveau possible. Le 27 juillet, le 23 juillet plutôt, se tiendra un débat public sur le maintien de la paix et de la sécurité internationale, axé sur le règlement pacifique des différends, conformément à la résolution 2788. Il s'agit d'un débat public mandaté. Pour la cinquième semaine du 27 au 31 juillet, le 28 juillet, le Conseil tiendra un débat public sur le Moyen-Orient. Le 29 juillet, un créneau a été réservé pour l'éventuelle adoption de la résolution 2745 relative au régime des sanctions concernant la République centrafricaine, suivie de consultations sur le Centre régional des Nations Unies pour la diplomatie préventive en Asie centrale. Le 31 juillet, la présidence tiendra la séance mensuelle de bilan à 15 heures. Alors, en plus des réunions figurant dans le programme de travail tel qu'il a été présenté et adopté ce matin, Le Conseil de sécurité demeure prêt à répondre aux développements qui pourraient survenir au cours du mois. Si les circonstances l'exigent, la présidence convoquera des réunions conformément aux procédures établies du Conseil et en étroite consultation avec ses membres. Comme vous le savez, le processus de sélection du secrétaire général fera également partie de nos responsabilités en tant que président du Conseil de sécurité pour le mois de juillet et pourrait également avoir une incidence sur ce programme de travail. Comme toujours, nous comptons sur l'esprit de coopération et d'engagement constructif de tous les membres afin de permettre au Conseil de répondre rapidement et efficacement aux situations émergentes affectant la paix et la sécurité internationale. Je tiens également à exprimer notre sincère appréciation au secrétariat des Nations Unies et en particulier à la division des affaires du Conseil de sécurité pour son professionnalisme, son dévouement et son appui précieux dans la préparation de notre présidence. Nous nous réjouissons de poursuivre cette étroite coopération tout au long du mois. Pour la République démocratique du Congo, présider le Conseil de sécurité constitue à la fois un grand honneur et une profonde responsabilité. Nous sommes déterminés à conduire les travaux du Conseil avec impartialité, transparence et respect de la Charte des Nations Unies, tout en promouvant le dialogue, la coopération et des résultats concrets au service de la paix et de la sécurité internationale. Nous nous réjouissons également de travailler étroitement avec l'ensemble des membres des Nations Unies, les organisations régionales et les autres parties prenantes dans la conduite des travaux du Conseil au cours du mois de juillet 2026. Je vous remercie. Je me tiens maintenant à votre disposition pour des questions éventuelles.